Number 5, grace of favor, kupendwa na kupendelewa na watu. Kwa njia hii na upako huu unaoenda kupata leo, kila mmoja ataanza kukuhitaji. Kila mmoja wa misheni yenu, wasiokuwa wa misheni yenu, kuna kashughuli kule, si uje angalau uje basi angalau uwe MC pale, si uje pale angalau utatufungulia kwa maombi, si uje pale, maana kuna favor fulani, grace of favor, kupendelewa na kupendwa na watu inaletwa na upako ndani ya mafuta. Finally, grace of walking with God and enjoying the fellowship as you serve God diligently. Kuna ile neema ya kutembea na Mungu, kutembea na Mungu na kuanza kuona mema ya Mungu. Mkasisi Mwanyule akasema kupitana na neema hii nikasoma bure, kupitana na neema hii, na ukimfuatafuata atakwambia watoto wake wako wapi. Ni katika neema hii, katika neema hii ninatembea pamoja na mke wangu kule kwenye meli. Ni katika hii neema, walking with God. Hallelujah. Katika upako huu utakupatanisha na watu, utakuingiza mahali ambapo hukuweza kupaingia. Kwa hivyo wewe ambaye hujapakwa mafuta, tamani, tamani, maana vitu vingine havitafanyika mpaka kwanza umeambiwa anointing breaks the yoke. Kuna vitu ni vivunjwe vunjwe viwekwe kando, upate upenyo na upate kuendelea. Haleluya. Lakini tumeonywa, ukiambiwa nenda na ukaue kila kitu, usimlete mfalme akiwa hai. Agizo lilikuwa ni ua, maliza, haribu. Amen. Ulipookoka, vile ulivyoamka navyo kabla hujaokoka, umeua, umeharibu na umevunja vyote. Kama vingine viko vitachelewesha upako wako na baraka zako. Enoch akatembea pamoja na Mungu mpaka Mungu akaona huyu hata si wa kuonja mauti, wacha nimchukue tayari. Kuna wema na kuna enjoyment katika kutembea pamoja na Mungu. So finally, desire, tamani, tamani hii grace ikawe pamoja na wewe. Tamani kulisha wanakondoo wa Mungu. Tunza lile kanisa lako ambalo uko nayo, haijalishi ni maelfu au ni mamia au ni makumi ama hata hajafika makumi, usijali. Injili ya Yesu ilikuwa ni mtu mmoja kwa kipindi kimoja. Hata ananishangaza mimi Yesu. Yohana 5 anaenda kwenye birika la Bethesda, na kwenye hiyo birika kuna wagonjwa kila mahali, lakini anaenda kwa mtu mmoja tu wa 38 years, anaokoa huyo na anaenda. Kwa hivyo yule ambaye umepatiwa ni wa muhimu sana. Mtunze huyo, mtengeneze vile ungetaka, ili kwamba huyu kama hakutapatikana mwingine, lakini huyu aweze kurithi nchi ile niliyoapiwa na Baba ya kwamba nitaingia. Tunza sana huyo, heshimu huyo. Basi nina mengi, muda hauko upande wangu. Washirika ambao mko hapa, huyo mchungaji wako ambaye tunaenda kumpaka mafuta leo, sijui ulikuwa unamchukuliaje, sijui ulikuwa unasemezana naye kinamna gani, lakini ningetaka kukutahadharisha leo. Baada ya mafuta haya, yeye si mchungaji yule ambaye umemzoea.
Viliwashangaza wakina Miriam na Harun walipoanza kumunena vibaya ndugu yao Musa, wakijua wananena ndugu yao tu. Machoni pao ilikuwa ni ndugu yao tu, lakini machoni pa Mungu Musa ilikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kumunena kinyume mtumishi wa Mungu ni kumunena kinyume huyo Mungu mwenyewe. Na Mungu mwenyewe hatakubali mtu yoyote aliyemuumba kwa mfano wake amnene kinyume. Na wakapigwa na ukoma. Wewe kama uko hapa na umezoea kunena mtumishi wa Mungu kinyume, si lazima ukoma ule wa kukatakata vidole na midomo, lakini unaweza kuwa na ukoma ya kukosa mapato katika nyumba yako, ukoma wa kuona biashara zako haziendelei. Kumbe kisa na sababu wewe mwenyewe ndio unajiroga kwa kunena watumishi wa Mungu kinyume ya vile wanatakiwa kunenwa. Tunapowaheshimu watumishi wa Mungu, hatuwaheshimu hao. Tunajua tunaheshimu ile huduma iliyo ndani yao na yule Mungu wao wanayemtumikia. Na tukiheshimu ile huduma iko ndani yao na kumheshimu Mungu yule wanayemtumikia, huyo Mungu akiona tunawaheshimu na tunawatendea yatupasayo, atatuinua yeye. Haleluya! Kwa hivyo ukibahatika kuwa na mchungaji, shukuru, maana umepata ngazi ambayo itaweza kukuinua na kukufikisha mahali. Ombea sana huyo ili aendelee kupanda. Akipanda na wewe ndio mtu wake wa karibu, na wewe unakuja pamoja na yeye. Yeye akiwa overseer na wewe unakuwa mchungaji. Yeye akiwa askofu na wewe unakuwa overseer wake. Haleluya! Maana kama Yoshua hangefanya hivyo, hangetembea pamoja na Musa, hangepatiwa nafasi sasa ya kwamba yeye ndiye kiongozi. Ni ukubali kuongozwa ili kesho uje na uongozi. Kwa haya mengi machache, Mungu wa mibaraka awabariki nyoteni. Baba Mungu, katika jina la Yesu nataka nikushukuru kwa neema na kibali ambacho nimekipata mahali hapa dhuhuri ya leo. Nasema ni asante kwa haya ambayo umenipa kupata kuyanena mbele za watumishi wako wapakwa mafuta hawa, watu uliowaenzi mno, na ukaona vyema kwamba ukapate kuwaita ili kuja na kusikiza maneno ya uzima. Uwabariki na Roho wako Mtakatifu awasaidie kuyachukua na kuyafanyia kazi haya ambayo tumewapa leo. Mikononi mwako ninawabarikisha katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na mkutano useme. Taka tukaingie kwa watu ambao kwa ajili yao tuko mahali hapa, na kabla sijafanya hivyo, ili taka kuwajulisha kile tunaenda kukifanya. Kila mmoja wao anaenda kuwapa kiapo, alafu tutamwagia mafuta, alafu tutawapatia cheti. Hivi vyeti vimetoka kwa Gospel Revival Center, isilete kesi kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Isilete kesi kesho, anze kupelekwa kwa wazee wa kanisa kwamba hai, tumekuaje wewe hata ni wa Gospel Revival Center, mbona hukutuambia? Mbona hukutuambia? Ni ofisi ya Gospel Revival Center inamumwagia mafuta. Na hii huduma ni huduma ya ulimwengu mzima, si huduma ya kimisheni pale peke yake. Hapana. Mimi huenda Uganda, huenda Tanzania, na sina makanisa huko, na nahudumia watu. Nikienda na wewe Tanzania utaona vile hata ukifika huko vile navyofanyiwa choyo, kila mmoja anataka niende kwake, kila mmoja namna hiyo, na sijauliza na wewe ni wa mission gani. Mtu mmoja, wewe umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndio. Na mimi ndio. Basi wewe ni ndugu yangu, twende kazi. Maana tukienda tutanena ya Yesu, tutafanya ya Yesu. Si wewe ni ndugu yangu? Si wewe imetosha? Kuna mbingu ya GRC. Eh? Lakini kanisa lako ni bora zaidi. Bila shaka mlitengewa mahali huko.
Haleluya! Mambo ya madhehebu ni kuweka chini, tushikane, tuhubiri Injili, watu waokoke waende wapi? Si hiyo inatosha? Kwa hivyo cheti kisiende kuleta shida, lakini nawatangazia washirika ya kwamba hiki cheti tukimupatia mchungaji wako, kama wewe ni mzee wa kanisa hilo, kapange siku na wale wazee wenzako na mtangazie kanisa. Siku inaitwa Homecoming, na mumwambie mchungaji, tunataka kukualika rasmi tarehe 20 na 10. Wewe utakuwa mgeni wetu rasmi na utupe kile cheti ambacho ulipatiwa siku hiyo. Siku hiyo ni kila mmoja akisome, akisome, akiangalie. Tutampatia pia hapa na kitambulisho, ili akisimamishwa na askari anapeana. Siku hiyo ni siku ya kupokea haya mafuta huko, na wewe utakayekuwa mwanzilishi wa mazungumzo hayo huko mpaka hiyo homecoming ifanikiwe, wewe hutakuwa mbali na kupakwa mafuta. Jipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiwa tumefika mahali pale, ni matumaini yangu ya kwamba kila mmoja amekuja kuwitness kazi hii, si ni kweli jamani? Na ni matumaini yangu ya kwamba ni furaha yako kuona yule umemjia kwamba amepakwa mafuta, ndivyo sivyo? Na kusihi kwa huruma zake Mungu, simama mahali huko, kwa sababu ni wengi, sitaweza sema mshike mkono umeniletee, lakini utamshika mkono mahali pale. Nami ninataka kuuliza maswali yafuatayo. Niko na maswali kadhaa hapa ambayo nitauliza mkutano, nitawauliza na nyinyi ambao mmeleta mahali hapa. Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo Yesu, naomba kujua kutoka kwenu, je, ni mapenzi yenu na ni kwa hiari yenu ya kwamba watu hawa ambao mmeniletea mbele waweze kupakwa mafuta katika ofisi hii mpya ndani ya Kristo Yesu?
Ndio. Ndio.
Amen. Basi ndugu zangu na dada zangu ndani ya Kristo Yesu, umesikia huduma ushuhuda wa watu hawa kwamba watu hawa wameitwa na Mungu katika huduma ya Yesu Kristo katika ulimwengu huu, ambao siku ya leo watu hawa tunaenda na kuwaweka katika ofisi kadha wa kadha ndani ya mwili wa Yesu Kristo na ndani ya kanisa lake. Mumehakikishiwa pia ya kwamba Mungu amewaita au amewaita, amewatenga kwa huduma maalum ambayo ni huduma takatifu mbele za Mungu. Je, ni furaha yako umeona mchungaji huyu kwamba amepakwa mafuta na aende kabisa, tumwachilie akafanye kazi ya Mungu? Je, mtamshika mkono mchungaji huyu ili kurahisisha kazi yake ya huduma huko? Mutamheshimu na kutii huduma yake na kuenda pamoja na yeye katika maono aliyopawa na Mungu ili kukamilisha mwito wake? Naomba kuuliza wale ambao mnaenda kupakwa mafuta leo. Will you purpose to live a life that is blameless and above reproach, a life that shall always bring glory to Christ who called you into his work?
Yes, if God will help me.
Yes, I will, the Lord helping me. Question number 2. Will you set a good example To all by managing your family in a godly way? Yes, I will, the Lord helping me. Will you maintain self-control, be of good behavior, keep the soberness of mind, and remain orderly for the sake of the gospel of our Lord Jesus Christ? Yes, I will, the Lord helping me. Will you show kindness and generosity to all, extending your hand to reach out and touch the needy in the society as our Lord Jesus Christ demands of you?
Yes, I will. The Lord help me.
Will you always teach the true gospel, encourage the brethren, and hold to the right faith with a pure conscience in order to prepare the church for the second coming of our Lord Jesus Christ?
Yes, I will. The Lord help me.
Will you seek and maintain peace with all people? Be gentle, not give yourself to ungodly behavior, and therefore be worthy of respect both inside and outside the church?
Yes, I will. The Lord help me.
Will you trust God to provide all your needs at all times according to his glorious riches, and not pursue dishonest gains in order to enrich yourself?
Yes, I will. If the Lord help me.
Amen. Tuwapigie makofi. Naomba wale ambao wanawekwa kwa ofisi ya maofasia waje hapa. Wale wanawekwa kwa ofisi ya maofasia.
Mimi Emmanuel Karisa Katana Kabaya naapa ya kwamba niko tayari kutumika kwa moyo mkamilifu, moyo wa upendo na kwa bidii katika ofisi mpya ya uangalizi wa makanisa ya Gospel Revival Center International. Ninaahidi kuwa nitakuwa tayari kusikia na kutii mwongozo wa Roho Mtakatifu katika utumishi wangu wote, jinsi nimeahidi katika tamko la mwongozo. Naahidi kwamba nitapeana uongozi wa hekima katika huduma na kuelekeza huduma katika njia ya hofu ya Mungu. Ninaahidi kwamba nitafanya kazi pamoja na bodi kuu kwa masuala ambayo ni muhimu kuleta ukuaji wa utakatifu wa kanisa. Ee Mungu nisaidie.
Amen.
Amen.
Pige makofi.
Mimi Robert Tsuma Chula, ID number 10956615, naapa ya kwamba niko tayari kutumika kwa moyo mwaminifu, upendo na kwa bidii katika ofisi mpya ya uangalizi wa makanisa ya Jesus Holy International Church. Ninaahidi kuwa tayari kusikia na kutii kuongoza na kutii mwongozo wa Roho Mtakatifu katika utumishi wangu wote, jinsi nimeahidi katika tamko la mwongozo. Nimeahidi kwamba nitapeana uongozi wa hekima katika huduma na kuelekeza huduma katika njia ya hofu ya Mungu. Naahidi kwamba nitafanya kazi pamoja na bodi kuu kwa masuala ambayo ni muhimu Kuleta ukuaji na utakatifu wa kanisa. Ee Mungu nisaidie.
Amen. Piga Yesu makofi.